Itamchukua muda gani kukaa sawa?
Kwa sasa anahitaji kupumzika kidogo.
Mi sio mtu wa kutishwa wala kupewa mafumbo. Kama una kazi weka mezani, watu tupige kazi. Acha taarabu.
Kuna daktari bingwa anatakiwa kuja nyumbani kwangu kumfanyia upasuaji mtoto wangu akiwa ndani ya himaya yangu.
Tunasubiri amri yako tu.
Sawa.
Akifa tia kwenye maji.
Nimefurahi sana. Na mimi ni kuahidi nitahakikisha contract zote zinasainiwa kwa namna yoyote ile.
Kama tukifanya, I promise you 40% on each project. And not only that, kama tutaupata mgodi ule, you will run that project. Kitu muhimu, we must get the contract.
Hii ni ofa kubwa sana. Naomba umpe shukrani mzee wako Mr. Barozi.
Hakuna matata.
Mwambie mimi na wewe tunashirikiana vitu vingi sana. Na hapa karibuni na jambo langu la siri kubwa nitahitaji msaada wake.
Nitamwambia na atasaidia. Vipi kuhusu mzee? Uchaguzi amejiandaje?
Hilo ni moja kati ya mambo ambayo nitahitaji msaada.
Okay. Well, we're here for the contracts to engineer the bridges. So right now as we're speaking, the engineer will be switching in Doha because he will have about 2 hours stopover. We can expect him to be in Tanzania with, say, 8 to 10 hours from this moment. How about that?
Sound good.
Win-win situation.
Thank you.
Nionyeshe alichokupa mama ndasifomie. Wapambe wanongea sana nkuwa na mie. Nionyeshe alichokupa mama ndasifomie. Wapambe wanongea sana nkuwa na mie. Upendo ulianza Facebook, picha ulilike kweli. Mara ukaja inbox ukaniomba namba sheli. Kisa ukaja WhatsApp ukachana makavu. Ukasema unanipenda wewe ndo taji ubavu. Ukasema mtoto pekee wa kishua. Leo umefurahi kunijua. Na nilipochoka nakwambia. Nikaona zari na tusua. Siku lokuja mageto, mageto, mageto. Mtoto ulikuwa wa moto, wa moto, wa moto. Kaonesha wako mchaluko, chaluko, chaluko. Wa mbele mbele uliminya, uliminya. Wa nyuma nyuma uliminya sana, uliminya. Wa mbele mbele uliminya, uliminya. Wa nyuma nyuma uliminya sana, uliminya. Nionyeshe alichokupa mama ndasifomie. Wapambe wanongea sana.
Mheshimiwa.
Una maana gani?
Serikali ikiamua kuhamisha daladala nje ya mji, uchumi wangu utaanguka. Na wewe unajua fika tegemeo langu kubwa ni daladala.
Mr. Touch, wewe unamiliki vituo vya mafuta zaidi ya 23 na vyote vina majina ya watu tofauti tofauti. Sasa kwa nini useme unategemea daladala?
Wateja wangu wakubwa mafuta ni daladala, bajaji na bodaboda. Hawa wenye magari binafsi wanatumia mafuta kwa bajeti sana.
Unataka waziri akufanyie nini?
Nitapandisha mafuta kwenye vituo vyangu vyote. Najua na wengine watafuata. Kisha nitaingiza fungu kwa wanachama na wamiliki wa daladala. Halafu nitawashawishi wafanye mgomo ili mafuta yapande.
Sasa mbona haihusiani kabisa na mradi wa mabasi ya serikali? Bado sijakuelewa.
Kuchelewesha mradi usifanyike kwa haraka, kwa sababu mradi ukifanyika kwa haraka nitayumba kiuchumi.
Sawa, hapo sasa nimekuelewa. Nitajaribu kuongea na mzee, ila sidhani kabisa kama ataafiki, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi.
Kuhusu uchaguzi, mimi nitasimamia kila kitu. Nitakupatia bilioni 2, lakini kwa sasa nitakupatia milioni 100. Nyingine kijana wangu atakuletea. Naamini mambo yatakwenda vizuri.
Hakikisha anakuwa chini ya ulinzi na vijana watakaomsimamia wawe waadilifu.
Sawa mkuu, nimelipokea.
Na hii kesi jalada liko chini yako.
Vipi, anaendeleaje?
Anaendelea poa. Kuna jukumu.
Kuna huyu daktari anatakiwa aje asimamie uhai wa Jenerali Wambui. Tuko nyuma ya muda.
Unamfahamu?
Sijamtazama, simfahamu.